Huu mzee amenitia wasiwasi sasa. Leo hakwenda darasani, hakwenda kokote, amesoma soma Qur'ani zake, melala pale maskini. Ela ngoja nimwaishi. Baba. Baba. Baba.
Naam, bora Madi.
Babangu, umelala sana leo hata yuwali wapi?
Eh, yuwali wapi? Ha.
Yuwali mekutwa tena baba, hata darasani hukwenda leo, lakini
Ah, huona kama mmelala dakika 20 tu mimi.
dakika 20 umekuwa ushindana na Swabul Kafu baba. Wewe masaa 4 umelala hapo, mimi nimekufunikia wali babangu na borohoa tayari lile.
Alafu futari. Masha.
Sasa inshallah nkungoja madhini tu.
Na kipande cha ng'onda?
Ni iko ndicho besi, ulikuwa hutaki mbuzi, nimekotea mbuzi yano kanana.
Kipande cha ng'onda.
Ha?
Ah, mbuzi wa lana hatutaki. Hiyo hiyo itatosha sasa.
Basi utakula linkavu baba.
Wallahi mwanangu, furahi mwanzo ukiwa hapa mimi huburudika bana, manake huwa hakuna mtu wa kunipikia futari daku, angalau ukiwa wewe. Wallahi ni radhi na wewe mwanangu bana, kwa hayo unayofanya. Mungu ndio ajua atakulipa nini mwanangu. Hayo ndio mambo ya kumfanyia mzazi wako bana.
Hakuna neno. Mwanangu umepiga simu ataka nrudi wapi muini huko, mwambia
Urudi mwini. Sasa mke na baba nani bora?
Baba yataka nikwambia mimi mke na baba nani bora? Yo bakora na nilivyo hapo uonekana na meno kitayo utakimaliza hiki hata nyama ikimwa baba ama mmekiri wewe bora, manake kinena mwanangu hapa utanitoa na magego.
La ilaha illallah nasta.